Mpira ni mchezo wa makosa, lakini si kwa makosa ambayo Simba wanayafanya hapa dhidi ya TRA United. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina shauku kubwa na kiu kubwa ya kuchukua ubingwa haswa msimu huu baada ya miaka kama minne hivi kutokuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa jinsi unavyoiona Simba inacheza kwa sasa hivi ni kama vile ni timu ambayo haina shauku na ubingwa, kwa sababu miongoni mwa mechi ambazo Simba wanacheza za kutaka matokeo makubwa ili waweze kuchukua ubingwa ndizo mechi ambazo wao wanadondosha pointi kama vile kusuluhu au kufungwa kabisa, ingalia kuwa mpinzani wake naye ana kasi ya ajabu, kwa maana kwamba Dar es Salaam Young Africans ambaye mara nyingi Simba wanapotegemea adondoke, basi yule mpinzani anakuwa adondoki, ama kama akidondosha basi Simba next mechi yeye atadondosha, kitu ambacho kinamfanya hampi changamoto inayostahili mpinzani wake ambaye ni Dar es Salaam Young Africans ambaye amempita kwa pointi kadhaa, kitu ambacho Simba alitakiwa akifanye tangu awali. Kama mpinzani wako amedondosha pointi, hakikisha kwamba mechi inayofuata wewe hautadondosha alama ya aina yoyote ile, ili kuweza kujiweka karibu zaidi na ushindi, ikiwezekana uwe kileleni na isiwe rahisi kuweza kukutiwa na yeyote yule, kitu ambacho nafikiri Simba mipango mikakati yao ni kama inafeli. Baada ya mechi ambazo mpinzani kafeli, yeye atakuja kudondosha pointi. Tunaona kabisa TRA walimkaba koo kweli kweli Dar es Salaam Young Africans, na muda huu tunaona kabisa kuna viashiria ambavyo vinaonesha Simba anaweza wakagawana alama na TRA United ama kufungwa kabisa kwa mechi ambayo tunaona TRA wamekosa magoli hapa na bado wanacheza mpira kweli kweli, wakina Salum pamoja na Chebwedo wanacheza mpira wa maana kweli kweli. Tahadhari yangu kwa Simba ni kwamba waangalie wanafeli wapi, lakini kitu ambacho nilishawahi kukisema hapo awali, tatizo si wachezaji bali tatizo ni kocha, na kila aina ya mchezaji ni namna vile kocha anashindwa kuangalia aanze na mchezaji gani na asianze na mchezaji gani. Watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu Selemani Mwalimu kwa namna anavyokosa magoli, lakini nafikiri hakuwa anapaswa kulaumiwa yeye. Kuna namna ambavyo watu wanauliza kwa nini unasema hivyo, lakini kuna sababu ambayo nikiwa na muda mwingine ninaweza nikaielezea vizuri kabisa. Lakini kocha Steve Barker ana safari ndefu ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naona makosa ambayo alikuwa akiyafanya dhidi ya Stellenbosch FC ndio haya anakuja kuyarudia tena hapa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Simba asipoweza kuangalia wanaweza kumaliza nafasi yetu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kitu ambacho nakiona dhahiri shairi, japokuwa wana kikosi kipana sana chenye wachezaji wazuri, lakini kuna namna ambavyo wachezaji hawa wanashindwa kuwa na mwelekeo sahihi, kwa maana ya kwamba namna ya upangaji wa kikosi na ni muda gani kocha anatakiwa mpange nani na sababu zitakuwa zifanyike wakati gani na ni nani aingie baada ya sababu fulani. Ni kitu ambacho kocha Robert Steve Barker anakikosa kweli kweli. Mpaka sasa Simba na TRA mambo bado ni magumu, lakini Simba mpira wake ni bado hauridhishi kama tunavyojua Simba inavyopiga boli, bado hatujaona lile boli ambalo tulikuwa tunalitegemea. Yes, mimi ni Steven Kamil, twende tutizame boli mpaka dakika 90 tujue mambo yamekaaje.